Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho Harmonize Konde Boy bwana amekivujisha kwa bahati mbaya. Hii bwana nadhani ilikuwa mwenyewe aliamua afanye kitu kama vile surprise, lakini kwa bahati nzuri au mbaya amevujisha hili neno kupitia moja kati ya vitu ambavyo alikuwa akivifanya katika harakati zake akiwa kama CEO wa lebo ya Konde Music Worldwide. So tumepita nayo bwana, tumeinoti na tumepita nayo kiuraini tu, kwa sababu hii ni kama vile confirmation. Yani nasema kwamba kitu ambacho amekifanya Harmonize hapa ni kwamba amepigilia msumari au amesaini kabisa kwamba ni kweli lisemwalo lipo, na kama halipo basi laja. Kwa muda mrefu kidogo tumeona Harmonize akiwa katika skendo fulani hivi za kuzungumziwa hapa na pale kwamba yupo katika mahusiano mapya, lakini ameamua ayaweke private au keep it low key, yani ayafanye yawe ya siri. Sasa ni kwa muda mrefu sana, lakini kuna vitu ambavyo yeye mwenyewe amekuwa akivifanya kama vile vikawa kama vile vinadokeza kwamba yuko katika mahusiano, lakini sema maswali yaliyokuwa katika vichwa vya mashabiki na watu wengi ambao wanamfuatilia Harmonize ilikuwa je, Harmonize yupo katika mahusiano na nani? Sasa leo bwana, kwa bahati nzuri, kama unakumbuka vizuri kwamba sasa hivi japokuwa Harmonize yuko kule Marekani katika tour yake kwa ajili ya kuendelea na kazi zake za kimziki, na tunajua kwamba ratiba yake inaisha mnamo mwezi wa 10, kwa hiyo anatarajia kurudi mwezi wa 10, na pia vile vile ameahidi vitu vingi sana kwa mashabiki zake kwamba ana mpango wa kuachia albamu yake ambayo inakwenda kwa jina la The High School Album, na ukizingatia kwamba Alikiba ametangulia yeye kutangaza kwamba ya kwake albamu yake ambayo inafahamika kwa jina la Only One King inatoka mnamo mwezi wa saba, sorry, inatoka mnamo tarehe 7 mwezi wa 10. So Harmonize atatoa ya kwake mwishoni kwa sababu ndio kipindi ambacho atakuwa amesharudi, na yeye mwenyewe pia alishaweka update kwamba albamu yake naye pia inatoka Oktoba. Sasa baada ya hayo yote ni kwamba tunajua kabisa japokuwa yupo kule Marekani, lakini bado akiwa kama CEO wa Konde Music Worldwide ana majukumu, na moja kati ya jukumu ambalo analo Harmonize kwa sasa hivi ni kwamba ni kuzingatia swala zima la moja kati ya memba wapya kabisa kuwa publicly introduced kwa kupitia mifumo ya kikazi zaidi. Yani namzungumzia Chidi hapa, ni kwamba Chidi bwana amekuwa introduced officially na ngoma yake imeshatoka tayari. Ngoma inakwenda kwa jina la Wandia ikiwa ni audio, na pia vile vile leo wamefanikisha kutoa video pia. Sasa Harmonize akiwa kama CEO ni kazi yake kumpromote Chidi ili aweze kwenda mjini kama kawaida, ili ngoma yake iweze kufikia mashabiki na watu wengi zaidi duniani. So Harmonize bwana ametimiza jukumu lake hilo kwa kuposti sana kazi za Chidi, yani kazi yake hiyo mpya kabisa ambayo inakwenda kwa jina la Wandia kupitia ukurasa wake wa Instagram amemposti sana, lakini pia sio tu kumposti, na caption zimekuwa ni nyingi. Caption nyingine ziko emotional, caption nyingine ziko very inspirational. Lakini moja kati ya caption ambazo ameziandika Harmonize ndiyo imetoboa siri kuhusiana na exactly Harmonize ana date na nani kwa sasa hivi. Ni issue ambayo kidogo unaweza ukatulia, ukatumia akili nyingi ukagundua ni kitu gani hapa alikuwa anazungumza, lakini tumefanya uchunguzi na tukajua nini hasa alikuwa anafanya Harmonize Konde Boy. Sasa Harmonize bwana ameandika caption nyingi sana. Kama kuna caption hapa amepost video ya Chidi afu akaandika kwamba this movie is has been is I ever seen before. Oya, run it. Afu akaandika pale official Chidi bio, thank me later, congrats official Chidi, you are the legend one I respect, my brother director Ivan for the beautiful story, my brother some location 7 and made this happen. Bwana chopa la moto amesema kwamba bwana chupa la moto, oya let's go, ameandika hivyo. Lakini pia vile vile kuna caption nyingine tena ameandika hapa kuhusiana na audio ya Chidi, ameandika kwamba wow, ilifika wakati nikilala na iota hii siku. Alikuwa anazungumzia issue hiyo. Hii ni caption moja ndefu sana na hisi nitakuchosha. Turudi moja kwa moja on the point, ni kwamba caption ambayo imegusa watu wengi sana.
Au imetoboa hiyo siri ambayo nilikuwa naizungumzia awali katika video hii ni hii hapa caption kuhusiana na promotion ya audio hiyo hiyo ya nyimbo hiyo ya Cheed, ambapo humu ndani bwana Harmonize ameandika hivi: milima na mabonde twapita, chonde usije zima taa, tone na tone ndo hujaza lita. Hiyo ni lyrics ambayo inapatikana, ni lyrics au uandishi mzuri au maneno ambayo yametumika katika wimbo huo wa Cheed ambao unakwenda kwa jina la Wandia. Lakini hakuishia hapo, Harmonize akaendelea kuweka emoji takriban kadhaa hivi za mikono juu, afu akaandika kwamba speaking of uandishi, congratulations my brother official Cheed, namtafuta wa kumwimbia hapa, sijui nihamie Rwanda, nishachoka mie, oya run kwenye bio ya Cheed. Sasa hapa kwenye swala zima la kusema kwamba anamtafuta wa kumwimbia, akasema kwamba sijui nihamie Rwanda, nishachoka mie. Sasa huu ndo mstari ambao moja kwa moja umetupa jibu kwamba kweli kabisa zile tetesi za kwamba Harmonize ana date na mwanadada kutokea Rwanda ni za kweli. Ndio maana mwenyewe pia amegusia hapo kama fumbo kwamba kama vipi sijui ahamie Rwanda. So hicho ndo kitu ambacho tumegundua kwamba ile issue ya yule mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Yolo the Queen kutokea Rwanda, mwanadada fulani hivi ana bonge moja la shepu, ni za kweli kabisa. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa kabisa kwamba huyo ndo akawa shemeji wa Watanzania au shemeji wa wale mashabiki, mafans na memba wote wa Konde Music Worldwide, nazungumzia Konde Gang, akawa ni kutokea kule Rwanda, mwanadada anayefahamika kwa jina la Yolo the King, the Queen, sorry, anayefahamika kwa jina la Yolo the Queen. So hiyo ndo story ambayo imetrend sana sasa hivi na watu wamekuwa wanaizungumzia sana, na mwanadada huyo bwana sasa hivi kiukweli amegain popularity ya kutosha. Mwanadada huyo ambaye anafahamika kwa jina hilo la Yolo the Queen ni kwamba amegain popularity, ni kwamba watu wamemfollow sana. Amekuwa maarufu na Watanzania wadaku na page kibao za hapa Bongo zimekuwa zikimfollow na kumfuatilia kwa karibu sana. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea. So mwanadada huyo bwana ndo baby mama au baby mpya kabisa wa Harmonize Konde Boy, ambaye sasa hivi tumeangalia hata pale kitu ambacho tumekigundua ni kwamba bwana huyu mwanadada amekuwa followed by Drake pia, sio tu Harmonize peke yake bali hata Drake amemfollow mwanadada huyu. Kwa hiyo ni watu wengi sana wanamfahamu, watu wengi sana wanamfuatilia, na sisi wenyewe pia hapa kama Drama TZ tumejitahidi sana kumfuatilia. Bwana tumedondosha follow pale, lakini account yake iko private mpaka leo hatujawa accepted. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen, lakini nikaona tukuletee update hiyo na tunasikilizia sasa, kwa sababu yeye mwenyewe Harmonize alisema kwamba akirudi kuna binti atamnunulia gari na kumvalisha pete. Sasa hatujajua kweli ataenda Rwanda kwenda kumvalisha pete binti au binti atakuja Bongo kuendelea kuishi na Harmonize, kwa sababu Harmonize bwana bonge moja la mjengo salasala. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment. Na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.